Hapa tuko na Youngman one minute, alafu tuko na mwalimu Kendagor ili tumalize.
Okay, kwa majina naitwa Mr. Israel Youngman. Sisi kama wasanii na the House of Creatives tumepoteza our shield, our defender na mtetezi wetu. Since wakati wa Kipchamba hakuja kuwa na kiongozi yeyote ambaye amesimama na wasanii venye Ngeno alisimama na sisi, na sisi kama wasanii tunaomboleza sana, na tunataka kusema pole kwa familia ya Ngong, kwa familia ya Emurua Dikirr and the nation in general. Mimi nataka tu niseme kwamba Ngong alikuwa na dream kubwa sana kwa wasanii, ku make sure wasanii wamekuwa empowered. Hata hii accident ilifanyika, alikuwa anatoka kwa empowerment ya msanii mmoja wetu Kim Kim kule Endebess. He died in line of duty akitusaidia kama wasanii. Sisi tunaomba tu viongozi ambao wetu ambao wako, msiachilie ndoto ya Ngeno ya kusaidia wasanii. Wacha empowerment iendelee kwa wasanii, tukiwaita mtusikize, kwa sababu tumebaki kama orphans. Sisi sasa hatuna baba yetu, so tunaomba kwamba mtusaidie, mtushike mkono na mtushikilie, mshikilie dream ya Joanna Ngeno. Ningependa kuomba wasanii wetu especially wasanii wa Wakale, wa Kalenjin, tafadhali tujitokeze wote kuomboleza our patron. Mkisikia any plan nasikia kesho watakuwa Emurua Dikirr, viongozi watakuwa Emurua Dikirr, naomba wasanii tuende pale. Wale tuko Eldoret tutakutana for candle lighting na tutawaambia mipango yetu hapo mbele. Poleni sana kwa wajumbe, poleni sana kwa kila moja, poleni sana kwa nyumba yetu ya Kipsigis. Tumepoteza a very strong leader mwenye alikuwa anatutetea kama jamii ya Kipsigis. Pole sana.
Asante mwalimu.
Basi wacha nichukua nafasi. Kwa majina naitwa Mwalimu Kendagor. Kama msanii wa hapa nyumbani North Rift, we are saying sorry to the public and to the national. Nataka niambie rais wetu pole sana kwa kupoteza kiongozi mkubwa. Nataka niambie member of parliament poleni sana kwa kupoteza pia kiongozi wenu. Sisi kama wasanii tumepoteza baba wetu, na tunasema kwamba as we speak right now we are orphans and it is very heavy for us, and we are asking the government and also the leaders who are there, kindly stand and be with us, because it is not easy for us. This is the person who gave his life for us, for the artist. And we know very well that Ngong had a heart for the artist. And for us, we knew very well that we as artists, we are going to be somewhere. But it is really unfortunate that we've lost him. And Mheshimiwa Chairman Meli, you being the chairman of Parliament, of course, being the chairman of this, the burial of Honorable Ngong, we are asking you, Mheshimiwa, during the burial day, kindly remember also the artists also, so that you give us a chance also we say something during that day, because I know it is not easy. But we are asking everyone na watu wa Emurua Dikirr na kila mmoja wetu ili aweze kutulia kwa wakati huu, and we allow the authorities to take the charge and of course to give us the way forward. Otherwise, we are saying pole to the family and Emurua Dikirr members, everyone, and of course the Kalenjin community at large. May God bless. Thank you so much.
So asante sana members of the fourth estate, tumekamilisha. Kwanza kabisa nataka nishukuru ninyi.